Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Min kalami amiri lmuminin salatullahi wasalamuhu alaihim, akizungumzia, akiendelea kuzungumzia wale viongozi, anasema hivi: waliyakun taadibuhu bisiratihi kabla taadibihi bilisanihi wa muallimu nafsihi wa muaddibiha ahaqu bilijlali min muallimi nnasi wa muaddibihim. Amir lmuminin salatullahi wasalamuhu alaihi katika maneno mazuri anasema hivi kwamba na yule ambaye atakuwa anawaeleza watu kwa vitendo vyake, kwa mwenendo wake, watu wanachukua mafunzo kutokana na vitendo vyake, si maneno. Asema huyu ndiyo bora, ndiyo mwalimu bora ambaye watu watakuwa wanamfuata kwa vitendo vyake, si kwa maneno yake. Waliyakun taadibuhu bisiratihi kabla taadibihi bilisanihi, watu wachukue akhlaki zake kwa vitendo vyake. Ndiyo Mtume alivyokuwa, na maimamu ndivyo wanavyotuambia, kun duatan lana bighairi alsinatikum, kuweni walinganiaji wazuri kwetu bila ya kutumia ndimi zenu. Vipi yani? Yani tuwaite watu kwa matendo yetu mazuri. Tukikaa katika jamii tusifike kwa tabia nzuri, tukikaa katika jamii tusifike kwa akhlaki nzuri, tusifike na ukweli, tusifike na tabia nzuri. Na ndio maana Alimamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alaihi maneno mazuri anayo katika nukta hii, anasema si katika sisi, si katika wafuasi wetu yule ambaye ataishi katika jamii ya watu 1000 akapatikana katika jamii hiyo mtu ambaye ana ucha Mungu kuliko yeye, huyo si katika sisi, si katika wafuasi wa Ahlul Bait. Man kana fi alfin wa kana man huwa awra minhu, akapatikana mcha Mungu kuliko yeye, akapatikana mkweli kuliko yeye, akapatikana mtu wa salatu laili kuliko yeye, akapatikana mtu wa kusoma Qur'an ambaye anadumu na kusoma Qur'ani kuliko yeye. Huyo si katika wafuasi wa Ahlul Bait, ambaye ataishi na watu 1000 akapatikana mtu ambaye si muongo, yeye anasifika na sifa za uongo, yeye ndio wa kwanza katika uzinifu, yeye ndio wa kwanza katika tabia chafu. Huyu si katika wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hiyo Amiri Mu'minin anasema kwamba tuwalinganie watu, tuwafunze watu kwanza kwa mwenendo wetu kabla ya maneno yetu. Kwa nini? Anasema kwamba mtu ambaye ataikuwa anailea nafsi yake kwanza na anaiadabisha nafsi yake kwanza, huyu mtu huyu anastahiki kusifiwa zaidi, ahaku bil ijlal, huyu anatakiwa atukuzwe zaidi kuliko yule ambaye anawafundisha watu wengine, anawaadabisha watu wengine na anaisahau nafsi yake. Mtu huyu hana maana. Mtu ambaye anapiga kelele katika membar, lakini yeye mwenyewe huko nje hafai, huko nje ni mchafu, huko nje ana kila aina ya sifa mbaya, lakini mashallah ukisikiliza maneno yake, mtu huyu si mtu ambaye anatakikana katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamu alaihi anasema, wapeni mtihani wafuasi wetu, msiwape mtihani kwa swala zao na funga zao, la, wapeni mtihani katika maneno yao, lakini vile vile na vile katika vipi Ni waaminifu pale wanapopewa amana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.